Haleluya hosana, haleluya hosana, haleluya hosana. Thank you Jehovah. Na huwa kila siku naanza na asante. Na kwa nini huwa naanza na asante? Huwa naanza na asante kwa sababu asante ni neno dogo, lakini lina nguvu kubwa, lina nguvu ya kushift ufahamu wako kutoka kwenye negativity kuja kwenye positivity. Asante Mungu, hata kama kuna ambayo hayako sawa, kuna yaliyoko sawa, regardless, yani chochote kile ambacho hakiko sawa. Asante na nafasi ya kufanya hiki ambacho niko nakifanya sasa hivi. Asante kwa ufahamu ambao umeweka ndani yangu. Asante kwa hii pumzi ambayo ni bure. Asante pengine kwa vitu vyote ambavyo ni kama luxury, maana simu nayotumia ni luxury. Kuna vitu ambavyo ninavipata ni neema, regardless ambavyo sivipati. Nafanya hivi na kwa nini nasema hivi? Najaribu kumfanya mwingine areflect kwenye yaliyoko sawa kwenye maisha yake, maana haya maisha ni kama kioo pia, yana reflect kile ambacho ni wewe. Unasemaga haya maisha ni kama kioo, ukicheka yanakuchekea. Kwa hiyo ukiwa ni mtu wa shukurani, haya maisha yanatengeneza opportunity za wewe uendelee kushukuru. Ukiwa ni mtu wa kucomplain, this life will create opportunity za wewe uendelee kucomplain. Utacomplain, utakaa kwenye hiyo loop ya kucomplain mpaka utakapojifunza. Iko hivyo. Na kupitia hicho ambacho nimekizungumza kinanipeleka kwenye message ambayo ninayo leo, ambayo nataka kuishare leo. Hili ni jambo ambalo nimejifunza kupitia researches ambazo huwa najifanyia mimi mwenyewe, kupitia self discovery, yani kupitia kureflect kwenye maisha yangu, kwenye kukaa, kwenye kutafakari, ni kitu ambacho nilijifunza. Na kitu ambacho nilijifunza ni kwamba haya maisha ni kama kitabu, yani ni kama kitabu kilichoandikwa story, ni kama kitabu ambacho kinasimulia hadithi fulani, ni kama storybook. Nitaelezea kwa nini nimefikiria hivyo, au kwa nini hata research ambayo nimeifanya, au kwenye kudiscover mambo, kwenye kutafuta maana ya haya maisha, kwa nini nimefikia hatua ya kusema au nimefikia sehemu ya kuona kwamba maisha ni kama kitabu ambacho kinasimulia hadithi fulani, ni kama simulizi fulani inayosimuliwa. Kwanza kabisa, kitabu kwa ambaye pengine haelewi kitabu ni nini, japokuwa asilimia kubwa watakaosikiliza haya na kuyaelewa ni watu ambao wanaufahamu. Kwa hiyo asilimia kubwa wanaelewa vitabu au kitabu ni nini. Kitabu kinakuwa kina sura tofauti tofauti, yani ili kiwepo kitabu kinachosimulia kitu fulani, huwa kinakuwa na dibaji, kinakuwa na mwanzo, kinakuwa na sura ya kwanza, sura ya pili, kinakuwa na hitimisho, kinakuwa na conclusion ya nini kinachofundisha kile kitabu au lengo la kile kitabu. Kwa hiyo kitabu huwa kinakuwa na sura tofauti tofauti. Na ukija kwenye maisha ambayo tunaishi ya kila siku, ni mfano pia wa kurasa ambazo zinafunuka. Yaani mimi naamini, mimi maisha nayoyaishi yaliandikwa kabla sijaanza kuyaishi. Yaani ukienda kwenye maandiko ya kidini wanasema kwa dini ya Kiislamu, niliwahi kukaa na mtu ambaye ni amesoma dini ya Kiislamu akanambia mtoto kabla ya kuzaliwa zile siku 40 kabla ya kuzaliwa huwa anatanguliwa na sahani ambazo ataliapo, kila kitu kinamtangulia, maisha yake yote yanamtangulia. Kwa hiyo natembea nikiamini pia kwamba tunaishi kwenye kile kilichoandikwa. Maana hata nyakati tunazoziishi, ukienda kwenye maandiko ya Biblia ziliandikwa kwamba itakuwa 1 2 3, na tunaishi kwenye kile kilichoandikwa. Kwa hiyo maisha ni kama kitabu ambacho kinasimuliwa. Iko hivyo. Nitaelezea kwa nini maisha ni kama kitabu kinachosimuliwa au ni kama Mfano wa kitabu kinachoelezea simulizi fulani. Ukishika kitabu, kitabu nimetangulia kusema kina sura tofauti tofauti. Na nikasema pia tunavyoishi kwenye maisha ya kila siku ina reflect jinsi kitabu kilivyo. Ukisoma kitabu kuna sura utakutana nazo au kuna sura utazisoma. Yaani ukizisoma zile sura zitakujenga. Kuna mambo utajifunza kupitia hizo sura ambazo umezisoma, kupitia mambo ambayo umeyasoma. Kuna sura ukizisoma zitakuchanganya, kuna mambo hutoyaelewa. Iko hivyo, yani unaposoma kitabu, unaposoma simulizi fulani, si kila ambacho utakisoma utakielewa, utaelewa dhumuni la ambaye alikuwa ameandika anazungumzia nini kwa wakati huo huo. Kwa kuna vitu utakutana navyo vitakuchanganya. Ndivyo hivyo ilivyo kwenye maisha yetu. Kuna kurasa kama ambavyo ukizisoma zinavyokujenga, zinavyokufundisha. Ndivyo hivyo kwenye maisha ya halisi ambayo tunaishi kila siku. Kuna vitu unakutana navyo, kuna mambo unakutana nayo, kuna watu unakutana nao wanakujenga, wanakufundisha. Kuna mambo unakutana nayo yanakujenga, yanakufundisha. Vivyo hivyo kwenye maisha ya kila siku ambayo tunayaishi, ni kama mfano wa kwenye kitabu. Kuna mambo unakutana nayo unatamani uyaelewe, lakini yanakuchanganya bado unakuwa huyaelewi. Na pengine si kwa sababu wewe huna uelewa, pengine ni kwa sababu unatakiwa usielewe hayo mambo, kwa sababu ndivyo kitabu ambavyo kinajielezea kwa wakati huo. Umeshaelewa? Nahisi kama hujaelewa pia, kwa kadri ambavyo nazungumza ndivyo ambavyo utaelewa. Maana I believe I talk to somebody. Kwenye kitabu pia kuna sura utazisoma ni nzuri, utatamani usizimalize kuzisoma, utatamani hizo sura zisiishe. Lakini ili kitabu kiendelee, inabidi hizo sura ziishe, ziingie sura nyingine inayozungumzia mambo mengine. Hivyo hivyo kwenye maisha, kuna nyakati unakutana nazo ni nzuri, kuna watu unakutana nao, kuna situation unakutana nazo ni nzuri, kuna watu unakutana nao unatamani msijege mkaachana forever, muwe pamoja kila dakika, kila nyakati. Lakini ili maisha yaendelee, lakini ili story iendelee, kuna watu, kuna wahusika ambao unawasoma kwenye kitabu inabidi waondoke. Kuna watu ambao unaishi nao kwenye maisha halisi kama ilivyo kwenye kitabu, inabidi waondoke ili wewe uendelee kwenda unakotakiwa kwenda, ili wao waendelee kwenda unakotakiwa kwenda. Kwa unakuja kugundua maisha ni kama mfano wa kitabu ambacho kina simulia story fulani. Maisha ya kila mmoja wetu ni kama story fulani, na ndio maana hata siku ya funeral, siku ya msiba wa mtu yoyote, siku inapotokea wanafanya ibada za mazishi ya mwili wa mtu yoyote aliye pass on, huwa kuna kitu kinaitwaga story au wanasemaga ni historia ya marehemu yeah. Kwa hiyo unakuja kugundua maisha ni kama kitabu ambacho kinasimulia kitu fulani au kimeandikwa simulizi fulani. Na ili uelewe kitabu kinazungumza nini, ili uelewe kitabu kina lengo gani, ni lazima ukutane na kila muhusika. Vivyo hivyo na kwenye maisha, ili maisha yalete maana, unatakiwa ukutane na watu wote ambao wamewahi kukuumiza, watu wote ambao umewahi kukutana nao hata pale ulipoona ni bahati mbaya. Kila mmoja unayemuona kuna usiyemuona nyuma yake au ndani yake. Kila unayemjua kuna usiyemjua ndani yake. Iko hivyo kwa kila mmoja anakuja na uwepo wake, anakuja na sababu yake. Hivyo hivyo kwenye kitabu, kila unayemuona ameandikwa kwenye vitabu ambavyo tulivisoma kwenye mitaala ya shule, ukisoma pia hata kwenye Biblia, ukisoma kwenye kitabu chochote kile ambacho kimeandikwa ni kitabu, kuna wahusika. Huwa kuna wahusika. Na wahusika ni wa muhimu kwa sababu hao wanatengeneza maana mwishoni. Kila tukio ambalo unakutana nalo kwenye kitabu linakuwa limebeba theme ya kitabu, linakuwa limebeba sura ya kitabu, linakuwa limebeba maana ya Au ujumbe fulani kwenye hicho kitabu. Kwa hiyo kwenye maisha, kila tukio ulilokutana nalo, haijalishi ni positive, haijalishi ni negative, haijalishi lilikurarua, haijalishi lilikujenga, lile tukio lilikuwa na sababu yake, lilikuwa likiplay part yake, kwa sababu maisha ni mfano wa kitabu, na kila tunavyoishi ni kama kila siku inafunuka kurasa mpya. Ni kila siku inafunuka kurasa mpya, kila siku story inaendelea kusimuliwa, na mwisho wa siku story inaleta maana. Na mimi huwa natembea nikiamini Mungu ndo mwandishi, labda tuseme, wa maisha yangu. Na ndio mwandishi wa maisha ya yeyote yule anayetembea akiamini Mungu ni mwandishi wa maisha yake. Na kama Mungu ni mwandishi wa maisha yangu, inamaanisha wanasema hata kwenye jamii ambayo naishi, God is good all the time. Mungu ni mwema kila wakati. Kwa hiyo kama ameandika Mungu, Mungu ameniandikia mema. Kwa hiyo kwenye hii story haijalishi nitakutana na changamoto gani, haijalishi nakutana na wakati gani, maana maisha ni balance ya kupanda na kushuka, kulia na kucheka, kushoto na kulia, juu na chini, yani ni forces mbili always zinavutana. Kwa hiyo haijalishi napitia nyakati gani, haijalishi wewe unaisikiliza hii kunapitia nyakati gani, kama Mungu ndo anaandika story ya maisha yako au ndiye anayesimulia historia ya maisha yako. Maana tukienda kwenye maandiko wanasema kila kitu kiliumbwa kutokea kwenye neno, yani ni neno lilisemwa, ni neno liliandikwa pengine na linatimia. Kwa hiyo kama neno lililo neno kwenye maisha yako limenenwa na Mungu, kama story ya maisha yako imeandikwa na Mungu, story yako haitoishia kubaya, maana Mungu sio mbaya, Mungu haandiki vibaya. Iko hivyo, iko hivyo. Lakini pia mimi naamini Mungu sio manipulator, yani Mungu, unapomjua Mungu wa kweli, unapomfahamu Mungu kweli kweli, utagundua Mungu ni anakuweka huru. Mungu ni anakupa wewe mamlaka, anakupa nguvu ya kuchoose, anakupa free will, chagua. Anakuwekea hapo uzima, anakuwekea mauti hapo, chagua. Mungu ni mizani ya haki. Chochote unachokiweka hapo anakuwekea, anamlipa kila mmoja sawasawa na kazi yake. Kwa hiyo Mungu amekukabidhi kalamu ya maisha yako. Maana mimi naamini maisha pia ni zawadi. Natembea nikiamini haya maisha ni kama ambavyo nimetangulia kusema, ni kama kitabu, na ni kitabu ambacho kinaelezea story, na kila siku ni page inafunuka, na pengine mwandishi wa kwanza kabisa wa maisha yako ni wewe mwenyewe. Kwa nini? Kwa sababu Mungu amekupa uwezo wa kuchagua, amekuweka kwenye haya maisha, hakuingilii, amekupa nafasi. Hata kumwabudu yeye ni bure, yaani si kwamba unafosiwa. Ikitokea unafosiwa, huyo si Mungu, ni watu wako na maslahi fulani. Mungu hamfosi yote kufanya chochote, amempa kila mmoja free will. Kwa hiyo maisha yako yako mikononi mwako, wewe ndiye mwenye kalamu, unaandika story ya maisha yako. Kwa hiyo watch your step, watch what you are doing. Kwa sababu gani? Kila unachokifanya ni unaandika kila siku. Kumbuka ni kurasa unaiandikia. Kwa mfano siku ya leo imeandikwa mambo yote niliyoyafanya, imeandikwa kila ambacho pengine nimekikutana nacho, kila ambaye nimekutana naye ni mhusika wa kwenye historia ambayo imeandikwa leo. Kwa hiyo kila siku ni kama naandika, iko hivyo. Ukija ukaangalia katika jicho la tatu maisha yalivyo, iko hivyo, maana unaandikiwa hata walio watakaookolewa na Mungu ni walioandikwa katika kitabu cha uzima, walioandikwa kwenye uzima. Yaani uzima ukiwa umeandikwa kwenye kitabu cha uzima, inamaanisha hicho kitabu cha uzima kimeandikwa kwenye maisha yako, huo uzima umeandikwa ndani yako. Iko hivyo pia. Kwa hiyo maisha yako mikononi mwako, kalamu uko nayo mkononi mwako, angalia jinsi unavyoandika na unaweza kuchagua unaandika nini. Kwa hiyo ukiwa ulipo sasa hivi pengine ambapo unasikiliza hii, unatakiwa ubecome aware, maana ukijua kuna nguvu katika kujua. Ukijua kwamba wewe ndio main character wa maisha yako, inakuweka kwenye control ya maisha yako. Ukiwa unatembea uelewi, unakuwa under control ya walioko kwenye hii dunia, na hii dunia inakaa kwa muovu, na hii dunia inakaa kwenye uovu. Simaanishi kumjaji yoyote, na simaanishi kusema mimi ni mkamilifu au mimi napatia, no.
Mitizamo yangu si kwamba ndo sheria, no. Hii ni mitizamo tu. Iko hivyo, lakini mi naamini kuna nguvu katika kujua. Ukifahamu inakupa nguvu ya kuwa kwenye control ya maisha yako. Maana mi naamini tuna co-create maisha yetu. Yaani mitizamo yetu, matendo yetu yana nguvu ya kuumba maisha yetu yaweje. Iko hivyo. Kwa hiyo ukijiwekea mitizamo ya kwamba wewe ndio unaye andaa maisha yako, ukiandaa kama mshindi utapata ushindi. Ukiandaa kama mtu ambaye unajiamini, maisha yatakureflectia hicho kitu. Ukiishi kama mtu ambaye uko aware kwamba unaishi maisha ambayo unayaandika na ni kama story ambayo siku moja itakuja kusimuliwa au pengine utakuja kuiface, utajikuta unaishi mbali na ubatili. Utajikuta kuna vitu unaacha kufanya kwa sababu vinakuwa ni ubatili tena, hutaki vikae kwenye story yako. Iko hivyo. Mtu mmoja niliwahi kukutana na msemo. Mtu mmoja aliwahi kuandika, mtu mmoja anaonekana alikuwa ni mwanafalsafa, aliwahi kuandika na nahisi ilipelekewa na kukaa kwenye kutafakari sana. Aliandika maneno ya Kiingereza yanayosomeka kwamba you spent your entire life gathering guests for your funeral. Yani unaishi na unatumia maisha yako yote ukikutana na ukipishana na watu ambao ndo watakuja kuwa wageni wa kwenye maziko yako. Hii ilitengenezwa na mtu, yani ni mtu alisema hivyo, ni mtu anaonekana alikaa akatafakari sana. Na kweli ukija ukakaa ukatafakari kuhusu haya maisha yako hivyo, kwamba yani kila siku unayo kutana nayo, kila mtu unayekutana naye, pengine unakutana na watu ambao ndo watakao kuja kwenye msiba wako, ndio ambao watakao lienzi jina lako. Iko hivyo. Yeah. I hope this will bring clarity to someone. Na ukiona ya resonate au hujaelewa, you can leave it alone. Ukiona yanaelewa, ukiona unaelewa au yanaeleweka, chukua kile ambacho kinakusaidia, vingine niachie mimi. Maana haya yapo kwa ajili ya kila mmoja, ni kwa ajili ya specific. Na without saying many things, maana kwenye kuongea mengi haukosi kudanganya, kwenye kuongea mengi hukosi kuongea upuuzi. Kwa hiyo without saying many things, in the name of Yeshua, I bring this to be clarity. I manifest this to be key. Ashe over.